Ni wabie basi. Muone tu mihogo badi. Mihogo sinjoi badi malengai presse. Mungu eh.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Leo ni Jumamosi ya tarehe Disemba 14 mwaka huu wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Kando na matukio ya mauaji, vita, vilio na kila aina yoyote ya mateso, lazima tuongelee mambo mengine, haswa maendeleo na kadhalika. Leo tutajikita kwa masuala ya kilimo cha mhogo. Wakaaji wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa ujumla, shughuli za wengi ni kwenye apatao nyanja tatu kubwa muhimu: kilimo, ufugo na biashara, licha ya kuwa kuna mengine. Kwa leo tunazungumzia kilimo ambayo ni msingi wa tangu enzi za kale na ambayo ilizaa biashara kwa wengi. Tukichukulia mfano wa Beni kwa upekee, udongo una rutuba nyingi kwa kuzalisha mazao ya kilimo kwa hali na hadhi ya juu. Hapa ninapozungumzia Beni, Beni ni wilaya kama vile jiji. Ninapozungumzia Beni hapa ni kwa ujumla, kwa sababu kuna jiji la Beni, pia kuna wilaya au tarafa la Beni, na ndiyo maana naishia kwa neno Beni inayomaanisha jiji na wilaya. Kwa upekee tuchukue mfano wa udongo. Bila mauaji, bila ukosefu wa usalama na misukosuko ya aina nyingine, kwa kweli wakaaji wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa ujumla na wale wa Beni kwa upekee wanajitoshelea kwa nguvu zao binafsi katika hali ya uchapaji kazi, haswa zile za kilimo. Nguvu za mikono hutoa matunda yanayokidhi mahitaji. Wanawake hawa wakaaji wa Beni, licha ya kuwa wana shughuli zingine katikati ya mji, lakini wanajihusisha pia na kilimo. Ona mwenyewe jinsi wanavyojihisi raha kutokana na mazao yao ya mhogo unavyochipuka kupitia rutuba iliyokaribia maeneo yote ya mkoa huu. Tusikilize basi wote kwa pamoja masimulizi haya yanayoonyesha furaha ya mafanikio.
Badi kulima kaiko bie badi. Kulima iko bie sana. Mkie tulime malengai badi, muhogo njo inakomala. Kilimo muhogo chibunga batahe chibunga chitonge muhogo nakomala batahe. Ai, iko tu kishina kimoya hiki badi. Basi Mungu apewe sifa. Malgré que ni mbali meka meme. Badi mihogo gisi nakomala batahe. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa kabisa. Tunashukuru Mungu. Mkia tulime badi, Mungu natuachia shamba si peke. Oro muhogo njo inakomala. Merci sana vraiment Mungu. Kitonge hakitakuwa tena kya kuuza.
Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu TV Online Kuna Nini News, mahali wanakopatikana na ambako ndiko kunatokea chakula hicho panaitwa Malengai, ni takriban kilomita 8 kusini mwa jiji kati la Beni, unapochukua mtandao wa barabara itokayo Beni kwenda jiji la kibiashara la Butembo, mahali ambapo hata wenyewe mara walipoanza kazi zao za kilimo hawakufikiria wala kuwa na imani ya kwamba kitatoa matunda kama hayo. Hakika bila ya vita au aina yoyote ya ukosefu wa usalama, bila hata machafuko yoyote ile, kupitia rutuba ya udongo wa Beni, eneo hili watu hawafi na njaa hata kidogo, nayo itakuwa ni paradiso. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimekuandalia asubuhi ya leo Jumamosi ya tarehe Disemba 14 mwaka huu wa 2024. Mimi ni Msekedide na kuomba usiondoke kabla huja subscribe. Wewe ambao bado haujajiabone, tafadhali jiabone mbele utoke. Naomba ulike, ucomment na ushare au kupartager kwa wengine, Hiyo itatupa nguvu zaidi ili kukuletea habari motomoto. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani na kushukuru wewe uliyeandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Basi hacha na tena na wewe kwa wakati kama huu nikisema hadi tutakapokutana tena hewani kwa nyakati nyingine. Asante kwa kutupenda.